Nimefanya biashara tangia 2013 niko hapa, lakini leo nasikitika, tumebomolewa vibanda vyetu, ndo kama hivi mnavyoona, hatujui tunaenda wapi vijana wa watu jamani. Sisi ndo vijana ambao tuko hapa tunajishughulisha, ndo hivyo tumebomolewa. Ambacho tunaomba jamani, tunaomba serikali tusaidie, tuonyeshe hata sehemu ambako tunaweza tukafanyia kazi. Taarifa tulipewa, lakini taarifa yenyewe imekuja, hawajatupa muda mwafaka, wametushtukiza tu, tumeshanunua vitu vyetu vingi, hatujui tunaenda kuuzia wapi. Ndio hivyo tumeviweka ndani ili viozee tu ndani.
Mwanangu toka yuko darasa la pili, niko mazingira haya ya biashara. Mpaka leo hii mwanangu anafika form 2, niko mazingira ya biashara. Kodi ya nyumba inapatikana hapa, kula kwetu inapatikana hapa. Leo hii tumepata taarifa kwamba tubomoe mazingira haya. Hatujahamisha sehemu yoyote ya makazi twende tukakae. Ila tunaambiwa muondoke, sisi tunakwenda wapi? Hatuna makazi maalum ya kwenda kufanyia biashara. Hivi ninavyokuambia kwa sasa nina mzigo wa samaki. Bado mteke upo mule kwenye tenga. Je, ule mzigo nitaenda kuusambazia wapi? Na sehemu yetu hii ni ya biashara, ni sehemu kubwa. Tunakamata watu wanaokwenda Manyuki, wanaokwenda Azimio, wanaokwenda VETA, Yespa huko tunakamatia hapa Mazimbu Road. Lakini sasa mngetusaidia nyinyi wenyewe mtugee sehemu maalum za kufanyia biashara iwezekanavyo. Kama tumepata sehemu moja kwa Chambo, hatuna hela ya ujenzi, natakiwa hela ya ujenzi sisi hatuna. Je, mnatusaidiaje?
Ombi lako kwa serikali ni lipi?
Ombi langu kwa serikali, Mama Samia, tunakuomba mama tusaidie. Sisi hapa tuko watu 150. Hatuna pa kwenda, tuna mikopo ya woya, tuna mikopo ya asa, tuna mikopo ya nani ya blaki, tuna mikopo ya kila aina. Watoto wanalelewa kwa seli kama hizo. Leo hii mimi na mzigo wangu naenda nao nyumbani, naenda kumwekea nani? Panya ende akale. Mama Samia, tunakuomba kwa Kiluguru cha Morogoro, chonde chonde mai chonde, utusaidie sisi watu wako Mama Samia. Tunaadhirika kwa leo hii, tunabomolewa.
Kwa jina mimi naitwa Haji Muksini Hasani. Mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili la wafanyabiashara ndogo ndogo. Masikitiko yetu makubwa ambayo sisi tunayapata, tulipewa taarifa hii tarehe 1 mwezi wa 7 kwamba tunatakiwa tuondoe vibanda vyetu. Lakini sasa ndani ya siku hizo sisi hapa tuna umri mrefu, tuko hapa. Tumekaa hapa zaidi ya miaka 15 tunaenda 20 sasa. Tumeshakuwa kama ni sehemu ambayo ya maisha yetu, ambayo hapa watu wana mikopo, hapa wanakausha damu, wana mikopo ya kila aina. Mbaya zaidi, hapa ndio watu waathirika waliokumbwa na mafuriko bila kushirikiana na viongozi wa aina yoyote. Cha kushangaza, tarehe 1 wametuletea tangazo sisi tuondoke hapa. Sasa katika kuondoka hapo, sisi hatukukataa kuondoka, lakini tukaenda kwenye ofisi ya Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya, kwenda kumuomba. Tunaomba kidogo tusogezee muda wa kuondoka pale, hatujakataa. Walisema kwamba ameturuhusu. Lakini baadaye siku tarehe 7, tarehe 1 hiyo, tarehe 7 wameleta tangazo lingine kwamba tarehe 3 wameleta tangazo lingine kwamba tarehe 7 ile ile tunataka tuondoke, kwamba nendeni kaendeleeni kufanya biashara, mtavunjiwa baada ya serikali kuwa tayari wameshapata pesa kwa ajili ya kutengeneza hii barabara. Watu wakanunua vitu tena, wakaendelea na biashara tena, lakini siku ya pili yake ya tatu tangazo tena limepita. Kwa mnatakiwa muondoke. Basi kama hivyo tuonyesheni tutaenda wapi baada ya hapa. Kama mnatuonyesha hapa, tunaomba tuonyesheni na sehemu nyingine rafiki. Sisi hatukatai maendeleo ya mji wa Morogoro. Tunachosema hivi, wakati wafanyabiashara wanafanya hapa kazi, basi tuangalizie na hata sehemu rafiki tufanye biashara zetu. Lakini mpaka sasa hivi majibu dadangu hakuna. Hivi hapo unavyoona watu wamevunjiwa, hawajui wanakwenda wapi, watakula nini, watalala wapi, maana wengine hata sehemu ya kulala hawana.
Kwa ndio maana tulitoa notice ya muda wa siku 7, alafu baadaye tukatoa notice ya siku 7 zingine. Lakini tunashukuru Mungu kwamba watu walielewa kwamba tumepewa notice tuweze kuondoka ndani ya siku 7 zile zile. Kuna watu waliondoka na wengine wameondoka ndani ya zile siku 7 zingine ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunafanya tu kufanya clearance kwa vile vitu ambavyo vibaki, lakini asilimia kubwa ya biashara kama mlivyoona ni kwamba asilimia kubwa ya watu walishaondoa vitu vyao. Kwa sababu tunafanya clearance na ndani ya muda fulani tutaweza kupiga greda sasa ili kuwezekane kupitika magari ya humu ndani, wanaobeba simenti, wanaobeba nini, waweze kufanya biashara zao na gari ziweze kupita kushoto na kulia bila kulazimika kuingia barabarani. Tutengeneza sehemu ya kuingia barabara kubwa na barabara kubwa itabaki kwamba ni matumizi ya magari yanayokwenda safari ya mbali. Hiyo ndio lengo letu na madhumuni yetu ya kufanya. Na tunashukuru Mungu kwamba watu wameelewa, wengine wameondoa biashara zao, na sisi tunachofanya ni kufanya clearance size ya vile vitu ambavyo vimebaki.